Kama hujitegemei huko huru, na nadhani mnaona, ikiwa unategemea baba nipe, atakachokisema baba ndio utakachofanya. Uongo kweli? Hata ukitegemea mama nipe, atakwambia nakupa lakini 1 2 3, na lazima ile lakini uitekeleze. Kwa hiyo ukijitegemea mwenyewe, una kitu chako mwenyewe, unaweza kufanya lile unalotaka kuendana na sera, sheria, taratibu, mila na tamaduni zetu. Kwa hiyo kujitegemea ndiyo uhuru wa kweli. Ila niseme kujitegemea huko kunaanza na mtu mmoja mmoja, na tunatarajia wasomi kama nyinyi mnapohitimu kutoka kwenye taasisi za elimu ya juu muoneshe mfano wa kujitegemea kutokana na elimu kubwa mlioipata. Hapa natambua kuna changamoto. Changamoto tulionayo ni kwamba kwenye mitaala yetu tulibeba mambo mengi tele chungu mzima. Tukafundisha watoto kuanzia huko la kwanza mpaka form 6 mpaka vyuoni. Specializations zinakuja kidogo vyuoni. Lakini bado kwa kundi kubwa la vijana wa Tanzania hatukuwatayarisha kwamba wanapotoka vyuoni waweze kujiajiri. Hatukuwatayarisha hivyo. Lakini mwelekeo sasa hivi ni huo. Mwelekeo sasa hivi ni huo, na ndio maana tumetaka Wizara ya Elimu waangalie upya mitaala. Tunataka mitaala itakayosomeshwa kuanzia sasa kwenda mbele imtayarishe kijana akitoka aweze kujitegemea. Ame drop form 4, hakuendelea form 5 na 6, anaunga VETA, anafundishwa, anakwenda kujitegemea. Ame drop la 7, anaunga VETA kwa standard yake, anakwenda kufundishwa, anajitegemea. Sasa hiyo sio elimu tu, lakini tunaweka na mipango mingine ya mifuko ya kutoa mikopo kwa ajili ya vijana wetu. Serikali imechukua hatua maalum kuwaingiza vijana wengi katika sekta ya kilimo. Na tunaposema sekta ya kilimo ni kilimo cha mazao, uvuvi, lakini na ufugaji. Kwa hiyo wale graduates wa SUA walio graduate kilimo wana ajira za uhakika. Tutawaingiza huko, tutawapa mitaji, tunawakabidhi na zinakuwa za kwao, tunawapa ardhi ili wende wakatekeleze mambo hayo, pamoja na masubsidi yote tuliyotoa kwenye mbolea, kwenye mbegu na mambo mengine. Lakini pia tumeimarisha huduma za kilimo, extension services kwa wakulima. Kwa vijana wa SUA na vyuo vyote ambavyo vinafundisha mambo ya kilimo, ufugaji na uvuvi, wana ajira za uhakika. Lakini tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wakaongeze nguvu katika kuzalisha chakula. Tunavyozungumza sasa Tanzania tunajitosheleza kwa chakula 100%. Lakini tumezungukwa na nchi kadhaa ambazo zina uhaba wa chakula. Tanzania inalisha Afrika Mashariki. Tanzania inalisha baadhi ya nchi kusini mwa Afrika. Kwa hiyo kama Mungu ametubariki ardhi, ametupa maji tunayoweza kuyatumia, lazima tutumie rasilimali yetu ya vijana wakazalishe, Tanzania iwe wanaita nini, food basket ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Huko ndiko tunakoelekea. Kwa hiyo vijana, nimesema haya ili muwe mstari wa mbele katika kuelimishana, kwa sababu kuna matango pori huko yanasemwa semwa, kuna taarifa zisizo za uhakika na zisizo za kweli zinatolewa tolewa huko, mnazipatapata. Sasa niwaombe sana, tafuteni taarifa za uhakika ambazo serikali yenu inafanya ili muwe mstari wa mbele kuelimisha wengine.